Kumekuwa kuna maswali mengi sana juu ya kupungua kwa umbo la Video Vixen ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Giggy Money, Gigi Pesa. Watu wengi wakaanza kusema kwamba Giggy Money alikuwa anatumia mchina. So nowadays umbo lake limeweza kushuka sana kutokana na kushindwa kuweza kumudu gharama za bidhaa za Kichina kwa ajili ya kumaintain figa yake. Unajua Giggy Money ni moja kati ya warembo ambao wana figa kali sana, kitu ambacho kimemfanya aweze kutokea kwenye video mbalimbali za wasanii hapa Tanzania. Sasa Giggy Money ameweza kuweka wazi ni kwa nini ameamua kupunguza mwili wake. Hizo ni juhudi zake yeye binafsi. Na kwa upande wa Giggy Money amesema kwamba sababu kubwa iliyomfanya yeye aweze kupunguza mwili wake huo ni kuweza kufanya performance vizuri na kuweza kufanya kazi yake ya muziki vizuri, sio kuwa na manyama manyama. Giggy Money ameweza kupiga story na Bongo 5, nikimnukuu mwenyewe anasema kwamba kuna muonekano wa show tofauti na picha za Instagram. Mimi sasa hivi ni performer, huwezi kwenda jukwani una limwili lako tu. Kwa hiyo mtu anatakiwa na mwili fulani hivi. Lakini pia Giggy Money ameongeza kusema kwamba do you look Vanessa akiwa ana perform? How do you feel? Unaona kabisa machachari, anaweza kuwa na bendi, anaweza kuinua miguu, unafurahi, sio mtu shabiki anasubiri utikise makalio tu. Hiyo ndo kauli ya Giggy Money baada ya kuulizwa kwamba kwa nini umbo lake kwa sasa hivi linapungua sana pamoja na kuweza kupata mtoto. Lakini Giggy Money amesema kwamba issue kubwa iliyosababisha yeye aweze kupunguza mwili wake ni kwamba ameamua kujiweka kimuziki zaidi na kuweza kumaintain body yake ambayo itamfanya yeye aweze kupiga show vizuri pale anapokuwa jukwaani. Tunafahamu kwamba Giggy Money ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana, ameweza kufanya vizuri na ngoma mbalimbali kama Supu, Papa na Mimina ambayo sasa hivi ndio ipo kwenye trending sana. So Giggy Money ameweza kumchukulia Vanessa Mdee kama role model wake katika hili kuhusiana na swala zima la performance hapa Tanzania. Tunajua kwamba Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya performance kali sana akiwa jukwaani. So Giggy Money ameona kwamba Vanessa Mdee ni kioo chake na anapaswa kuiga kile ambacho Vanessa anakifanya. Na Vanessa Mdee kitu ambacho kinampa nguvu zaidi ni mwili wake. Vanessa Mdee ana kamwili kadogodogo. So Giggy Money anataka kuwa kama Vanessa Mdee ili aweze kumaintain mambo yote ya jukwaani. Bana, my name is Ricky Kisalala. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.